Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Uponyaji mkuu. Uponyaji, na tutajifunza kwa maeneo machache, baadaye nitaenda kuelezea zaidi. Injili ya Luka sura ya 5. Injili ya Luka sura ya 5 mstari wa 17. Ikawa siku zile mmojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na waandishi wa Torati walikuwa wameketi hapo, na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Alikuwapo na uweza wa Bwana ulikuwepo apate kuponya. Tutaona kwa nini alikuwepo na uwepo wa Bwana ulikuwepo apate kuponya. Na leo yupo na uwezo wa Bwana upo apate kuponya. Usiangalie mapito unayopitia, mazingira ya maisha unayoishi. Mungu hazuiwi na mazingira, Mungu hazuiwi na mapito, Mungu hazuiwi na changamoto ulizonazo, Mungu hazuiwi na matatizo ulionayo. Yupo na uwepo wake upo apate kukufungua, apate kukuponya. Hiyo ndiyo kazi ya Yesu iliyoko ndani ya kanisa lake kwa ajili ya kujenga ufalme na kuongeza wana wa ufalme ili wapate kumtukuza Mungu Baba yake aliyemtuma katika mwili, ili avae mwili, achukue mateso, atwae udhaifu, atwae magonjwa, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Jioni ya leo kuna uponyaji mkuu. Ukisikia ujumbe umetoka madhabahuni, amini na itakuwa hivyo. Haijalishi mgonjwa yuko nyumbani, haijalishi uko nje ya nchi, haijalishi uko hospitali, haijalishi matatizo yako yamekuwa makubwa mno. Mungu ni mkuu sana kuliko matatizo tuliyonayo. Yeye ni zaidi ya matatizo tuliyonayo. Jioni ya leo utauona uponyaji mkuu katika jina la Yesu. Mungu alipomuumba mtu, kitabu cha Injili, kitabu cha Mwanzo, mimi najua Injili tu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 anasema na tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Maana yake mtu huyo atakayefanya atakuwa ndani yake kuna uzima, sawa sawa na Mungu aliye uzima. Yeye ndani yake kuna uzima. Na huyo Mungu aliyekuumba hakukuumba ukiwa una udhaifu, alikuumba ukiwa mkamilifu, na huo ukamilifu unaenda kurejeshwa. Yeah. Haijalishi shetani amekupiga kwa jinsi gani, shetani amekudhoofisha kwa jinsi gani, Wakiwepo Mafarisayo na waandishi na wanafunzi wake wakimsikiliza. Uwepo wake ulikuwepo na yeye apate kuponya. Basi uwepo wake upo na yeye yupo kwa ajili ya kuponya. Kuponya sio mwili peke yake, atakuponya vitu vyote vilivyokufa kwenye maisha yako. Ataponya ndoa yako, ataponya maisha yako ambayo umeharibu. Yeye yuko tayari kukurudishia. Wana wa Mungu hawajajua jina la Yesu linavyofanya kazi. Leo nataka uone nguvu ya udhihirisho unavyofanya kazi. Haleluya. Tumekula sana dawa, na dawa nyingi zina magonjwa, side effects. Kadiri unavyokunywa dawa ndivyo unavyozidi kuugua zaidi, na ndivyo unavyozidi kupata matatizo zaidi. Ukiacha kula dawa zaidi, ukampata Yesu zaidi, ndivyo unapata uponyaji zaidi. Sikiliza mwana wa Mungu, ukisoma kitabu cha Walawi sura ya 19, Mungu anawaambia wana wa Israeli, mtakuwa wakamilifu kama mimi nilivyo mkamilifu. Sisi ukamilifu wetu unakuja kwa kuamini, na tunaamini kwamba leo kuna nguvu ya uponyaji mkuu hapa. Uponyaji mkuu uko wapi? Maana yupo na yupo na uwepo wake upo ili apate kuponya. Tunapozungumzia habari ya uponyaji, tunazungumza vitu vingi. Wewe unaweza ukawa unaumwa tumbo, ukadhani tatizo ni tumbo, kumbe tatizo sio tumbo. Unaweza ukawa unaumwa kichwa, ukadhani ni kichwa kinachouma, kumbe tatizo sio kichwa. Unaweza ukawa unaumwa mguu au miguu au mgongo au pengine akili, ukadhani tatizo ni hilo. Liko tatizo na nitakwambia kisababishi cha hilo tatizo, lakini kwa kuwa leo ni siku ya uponyaji mkuu, basi hayo yote ambayo yamekusibu itakuwa mwisho wake. Na ukisikia tatizo limetajwa, maana yake suluhisho lako limepatikana na uzima wako umekoma. Haleluya! Kama Bwana ameponya watu ukimwi hapa, Bwana ameponya watu ukimwi, na wengine wameshatoka kanisani, na wengine walikuwa na vitu gani, walipona ukimwi. Haijalishi una ukimwi leo, haijalishi una ukimwi leo, haijalishi damu yako imechafuka, uponyaji mkuu unaenda kufanyika. Sikiliza, Mungu anataka tuionje mbingu tukiwa tunaishi duniani, kwa sababu yeye alituumba kama yeye kwa mfano wake, anayeishi kwenye kiti cha enzi kule mbinguni. Anataka na watu wake aliowaumba waionje mbingu, sio pepo, waonje mbingu wakiwa duniani. Habari ya maumivu na mateso iwe mwisho jioni ya leo, ili nguvu ya uponyaji mkuu ikapate kudhihirika. Kwa hivyo kama Mungu ameandaa mbingu na tuionje mbingu tukiwa bado duniani, basi leo utashiriki matunda ya kuokoka kwako, matunda ya kuamini kwako ni kuonja mbingu ukiwa bado duniani. Sikiliza, Yesu anataka tuwe wazima. Sema, nataka kuwa mzima. Uko tayari kupata kuwa na uzima? Nataka nikwambie mbingu iko hapa jioni ya leo. Mbingu iko hapa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18 na 19, sikiliza ujumbe huu. Anasema hivi, Roho Bwana yu juu yangu. Yesu huyo anatangaza kazi ambayo amekuja kuitimiliza kwa ajili ya watu ambao walikuwa wameonewa. Roho Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, amenituma kuwa, sikiliza, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Hivi kuna mtu hapa yuko gereza la Kahama, mwingine yuko gereza la Ushirika. Kuwatangazia wafungwa kufunguliwa. Sasa walifunguliwaje? Na ni gereza gani lililofunga? Sikiliza, Roho Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Utatangaziwa uhuru juu ya yale mateso ambayo yanakutesa. Watu wanaona kawaida. Yesu sio wa kawaida. Yesu sio wa kawaida kama mnavyofikiri, mnavyomuita huko. Unajua walimdhoofisha Yesu kiasi kwamba anashinda kwenye mbao siku zote na watu wanamuonea huruma. Yesu hapaswi kuona huruma, na anasema jilindieni ninyi na watoto wenu. Sisi ndio tunatakiwa kujishangaa na kujihurumia kwa sababu ya mateso tunayoishi, wakati Yesu alishamaliza kazi ya kukomboa watu. Ukombozi wako ulikwishakamilika. Usiendelee kulialia, usiendelee kukandamizwa, usiendelee kuonewa, hata kama mateso yapo. Ukiona mateso, maana ukombozi wako umekaribia. Na leo Yesu yuko hapa kwa ajili ya kutangaza mwaka wa Bwana uliokombolewa. Kuna mambo Mungu anaenda kuyafanya, utashangaa yataisha yenyewe. Ugonjwa ulionao utaisha wenyewe. Tatizo ulionalo litaisha lenyewe. Haya. Sikiliza wana wa Mungu. Yesu huyu ambaye tumepewa ni mfalme wa amani. Pengine amani yako imepotea kwa sababu ya matatizo uliyokutana nayo. Bwana akurejeshee amani iliyoibiwa. Bwana akurejeshee amani yako iliyoibiwa kwa sababu ya mateso unayoishi. Utaishi tena kwenye mateso, labda utake mwenyewe kuishi unavyotaka. Maana Mungu anaangalia uhiari wako. Sikiliza. Kuna ahadi nyingi za uponyaji. Kuna ahadi nyingi za uponyaji. Katika Biblia sehemu nyingi inazungumza jinsi Mungu alivyoahidi uponyaji kwa watu wake walio tayari kuamini juu ya uponyaji, walio tayari kupokea kufunguliwa kwao na kuwekwa huru mbali na hayo mateso. Kama uko tayari, ahadi hizi zinakuhusu wewe, ahadi hizi zinanihusu mimi. Haleluya! Sikiliza, ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 15, twende polepole, nataka twende polepole, nipe hiyo mstari ya ahadi za uponyaji. Kutoka 15:16. 15:16. 15:26. Kutoka 15:26. Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Jehova Rafa. Anaahidi kwa watoto wa Mungu waliozaliwa mara ya pili, waliokombolewa, hatatia maradhi yoyote. Labda utake mwenyewe kuugua, labda utake wewe kugonjeka, labda utake kuishi kwenye mateso kama wengine wale walio na mafungo ya siku 40. Yaani wako tayari wao kujitesa kwa sababu Bwana Yesu hajawatesekea. Kama Mungu ameahidi kwamba hatatia maradhi juu yako, kwa nini unasema ugonjwa wangu? Kuna watu wanatembea na magonjwa yao hapa. Mimi kisukari changu, wanatembea na kile kipimo cha digitali kile kinachoonyesha wingi wa damu au upungufu wa damu. Kuna wengine yani lazima apime na kipima joto kwenye kwapa, mwingine anaweka mdomoni. Yaani watu wanaishi kwa shida. Kama Mungu amesema hatatia maradhi, kwa nini leo sisi tunamfanya Mungu muongo? Sasa amesema mimi ndimi nikuponyaye, Jehova Rafa. Leo Mungu yuko tayari kuleta uponyaji mkuu juu ya maisha yako. Pengine una kidonda hapo unasema sijui kweli kinaweza kupona kwa maombi tu. Hivi kweli mimi nablidi damu hivi naweza nikapona kweli kwa mahubiri ya huyu jamaa huyu kwenye miguu ya mateke?
Yake aliyetangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na wale waliotekwa na adui kupewa uhuru au kuwekwa uhuru. Yuko hapa leo na uwepo wake uko hapa kwa ajili ya kukuponya. Haijalishi ndoa yako ina misukosuko, haijalishi magonjwa yamekusumbua, familia nzima ni wagonjwa, mna daktari wenu na kila mara anawacheki na kuwakagua na pesa zimeishia huko. Leo utapunguza gharama za matibabu kwenye maisha yako. Nataka hospitali zianze kupata hasara, badala ya wewe kupata hasara, zenyewe zipate hasara kwa sababu wamekosa wateja. Waganga wa kienyeji wapate hasara, badala ya wewe kufanikiwa faida wote yao. Sikiliza, huyu Mungu aliyesema sitatia maradhi yoyote uwajuayo uliowapiga Misri, hatatia kwa wale wanaoamini jina la Yesu. Hatatia. Mimi siamini juu ya chochote kinachoweza kutoka mbali, mashariki ya mbali, kaskazini ya mbali, kusini ya mbali, magharibi ya mbali, wala kuzimu, haviwezi kunipiga. Kitakuja, kitaishilizia huko, na wewe vimekujia, vitaishilizia huko. Kama unavyoumwa mafua, kama yalivyokuja yataishilizia huko, kikohozi kitaishilizia huko, nimonia itaishilizia huko, magonjwa yote yataishilizia huko. Maana leo kuna uponyaji, uko uponyaji, mwana wa Mungu. Kama mimi Mwemezi nilipona kupitia mambo mbalimbali niliyopitia, ninakuaminisha na wewe uamini, utapita, utapita, utapita. Usikate tamaa wala usisongwe moyoni. Hivi kweli inawezekana? Inawezekana. Maana hapa duniani kote wanaamini kwamba ukimwi hauna dawa, na wewe nafikiri unaamini hivyo, lakini dawa tulionayo inaitwa jina la Yesu. Ukiliamini ukimwi unaishilizia wenyewe. Wako watu hapa hawajawahi kuambia wamepona ukimwi humu humu kanisani, wamepona. Damu zao zilikuwa zimechafuka, sasa hivi damu zao zimesafishika. Nani aliingia mle kwenye mwili akaanza kusafisha? Si walipoliamini jina la Yesu likaingia likafukuza takataka. Leo takataka zote zilizokuambata zikuachie mwili huo. Kuna wengine wanakohoa mpaka wanatapika damu. Leo utatapika damu tena kwa jina la Yesu. Adui mahali popote alipoparusha panasawazishwa. Kila kiungo ambacho kimejeruhiwa leo kinarejeshewa uhai. Haleluya. Sikiliza. Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 26. 30, anza mstari wa 29 alafu turudi twende mstari wa 39. Sikiliza Mungu anavyosema. Laiti wangekuwa akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Twende mstari wa 39. Fahamu sana ya kuwa mimi na mimi ndimi, wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Naua mimi, nauisha mimi, nimejeruhi tena naponya, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono. Anaua yeye, anauisha, anajeruhi yeye, anaponya. Kwa nini anafanya haya? Ili apate kujionyesha kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu, ambaye akili zake hazichunguziki, njia zake hazitafutikaniki, ahadi zake zimehakikishwa na neno lake limekamilishwa. Na kwa kuwa neno lake limekamilika, wewe amini kama yeye alikujeruhi atakuponya yeye. Na anasema yupo Wamekuchukia, umeonekana wewe haufai. Jioni ya leo utafaa sana, tena wewe ni wa baraka sana. Bwana atabadilisha maneno yote yote yaliyokuwa machungu. Unalia kila siku, ukiingia kwenye godoro unalia, umejifunika huko, unalia, unameza na machozi. Hutakunywa machozi, utakunywa soda na juisi. Unywe supu, usinywe machozi. Haleluya. Zaburi 103 mstari wa 3. Biblia inasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako. Ukiendelea mstari inayofuata, kwanza tunasamehewa dhambi, tulishasamehewa dhambi na magonjwa yameponywa. Wewe ni kuamini kwamba nilishasamehewa dhambi, tena nilikwisha ponywa. Kama wewe unasubiri upone leo, na kama bado unasubiri kusamehewa, maana yake hutapona. Lakini kama unaamini nilishasamehewa dhambi, tena nilikwisha ponywa, unaondoka ukiwa mzima. Unaondoka ukiwa mzima. Sikiliza, tusome vizuri ile Zaburi 103. Bwana wa Mungu, wakati mwingine tunaweza tukawa tunateseka bila sababu, na usiteseke bila sababu. Na kama uliongezewa damu iwe mwisho. Na kuambia hivi, kama uliongezewa damu kwa kutokujua, maana Mungu alipokuumba aliumba na damu kamilifu ya kuweza kusustain mwili wako mpaka umri wako mtimilifu. Nani alikunywa hiyo damu ikaisha? Aliyekunywa hiyo damu nani? Sikiliza. Zaburi 103 mstari wa 3. Tuko pamoja? Akusamehe maovu yako. Twende pamoja. Amesamehe maovu yangu, ameniponya magonjwa yangu, anaukomboa uhai wangu na nini? Ananitia taji la fadhili na rehema, anaushibisha mema uzee wangu, na ujana wangu unarejezwa kama. Ukienda ule mstari wa 6 anasema Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa walioonewa. Pengine una kesi hapo, unajiuliza sasa kesi itaishaje? Yule anayepambana naye ana fedha nyingi kuliko mimi. Ndugu, Mungu hajali cha pesa na wala haogopi mwenye pesa, maana yeye anakontrol maisha yake. Huyo shetani anayekuonea wala hujui haki zako, ujue kwamba shetani si lolote si chochote, ni mbweha tu mdogo aliyekamatwa na Samson, tena 300 aliwakamata 300 akawafunganisha mikia. Na leo tunawafunga hao mbweha wadogo wanaokusumbua. Pengine hujajua haki yako, unajiuliza sisi nitafanyaje? Usijiulize utafanyaje, yuko anayefanya, yuko anayefanya. Si umefungwa tumbo, yeye ndiye anayefungaga tumbo. Ukisoma habari za Sara, akamfunga tumbo Sara, alafu yeye ndiye akafungua tumbo lake akazaa mwana wa ahadi. Wewe unafikiri tumbo limefungwa tu? Kuna kitu kiko ndani cha ahadi kinakuja. Pengine umechelewa kwenye mambo yako, Mungu ndiye amezuia ili aje ajitukuze juu ya jambo lako ambalo lilikuwa ukilitafuta kwa muda mrefu. Sikiliza wana wa Mungu, leo ni siku ya tofauti. Ndio maana Biblia inasema kuna uponyaji mkuu leo, na nguvu ya udhihirisho wa uponyaji huo imekwisha anza kuonekana. Aya. Nataka tuombe ili Mungu akuchekeshe. Nataka tuombe baadaye Mungu aanze kukuchekesha, aanze kukufurahisha. Umekuwa na majonzi kwa wiki tatu hizi zilizopita. Nataka Mungu arudishe machozi ya furaha, akurejeshee furaha. Bwana afanye kinywa chako kijae kelele za furaha, zirejee kwa jina la Yesu. Usililie moyoni wala usihuzunike. Yupo na uwepo wake yupo, upo na yuko tayari kuponya. Yuko tayari kufanyaje? Mhubiri sura ya 3 mstari wa 3.
Wakati wa kuua na wakati wa kupoza. Kwa hiyo yale matatizo uliyoyapitia ni Mungu aliyaruhusu. Sikiliza, matatizo yote uliyoyapitia ni Mungu alifanya ili apate kujidhihirisha kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye kuhukumu na kutenda haki, ni Mungu mwenye rehema na neema. Leo ataachilia kibali kikuu sana cha uponyaji mkuu sana mahali hapa. Wana wa Mungu, mnaweza mkasema Mwemezi kila siku yeye anatuambiaga tu. Mimi unaponiona hivi, niliponywa magonjwa mengi mno. Nilikuwa nakula dawa mpaka basi mwili unanuka dawa, na nilizoea hivyo, nilizoea. Lakini leo amesema hivi, hutatumia gharama tena kwa ajili ya matibabu, hutatumia gharama tena kwa ajili ya kujitibisha, hutakunywa dawa sana, utakula chakula sana. Chakula ndio tumepewa. Bwana Yesu asifiwe. Twende kitabu kingine. Hapa hapa ule mstari wa B, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Mungu yuko tayari kukubomoa, alafu anakufanyaje? Kwa hiyo leo mnafanyaje? Leo mna baada ya kuwaua mnafanywaje? Mnaumishwa. Ni kweli? Baada ya kupigwa mnaponywa. Kwa hiyo leo ni siku yenu. Leo ni siku ya leo ni siku yangu. Sema today is my day. Sema leo ni siku yangu ya uponyaji mkuu. Pengine umeonewa sana, pengine umekataliwa sana. Sema hivi, kweli na mimi nitakuja kuwa mtu? Nataka wakushangae. Unasema kila siku wewe unaendaga mponaji. Hayo ni mawazo yao, hizo ni akili zao mbovu. Mungu hana kanuni ya jinsi hiyo. Yeye anataka, anasema kila amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo, naye wapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii, na wamtafutao kwa bidii watamuona. Na yuko tayari kuonekana, ili mradi wewe umtafute, ili mradi wewe umtafute. Bwana, mimi niko hapa na uwepo wako uko hapa na wewe uko hapa, niko tayari kupona. Vitu vyako vipone, ndoa yako ipone, kazi yako ipone, tumbo la uzao wako lipone. Kuna mtu anapenda kuuguliwa hapa? Mimi sipendi. Kwanza nikiwa hapa nikisikia simu tu anaanza kuniambia, oh, sijui kuna nini Naanza kunywea, nasema tena mimi wahudumia watu huku wanapona, alafu huku nadaiwa pesa za dawa. Leo pesa yako haiendi huko. Pesa yako kama ukitumia sana sana iwe 3,000, isizidi 3,000 4,000. Kwa vitu vidogo vidogo, sio mambo makubwa makubwa. Unaenda hospitali unaambiwa kiuvimbe hiki 300,000. Wewe hata shilingi ya kula huna, alafu unaambiwa 300,000. Wanakupenda hapo, wanajua utakufa. Watakuua wao kwa mikono yao, maana si watakufanyia operation. Na kwa sababu wao sio Mungu walioshirikiana na Mungu kukuumba, wataharibu viungo vyako, alafu 300,000 utakufa, watachukua na bado watazuia maiti yako isizikwe. Leo Na yupo katikati yetu kwa ajili ya kuponya. Nimesema ataponya vitu. Kama mimi sina pesa, pengine na wewe huna. Na kwa sababu huna, yeye yupo mwenye pesa, tukimuita ili aponye na uponyaji mkuu ufanyike, atajua pesa ziko wapi na zinatakiwa ziende wapi. Zije wapi? Hapa. Kwa sababu tuna mambo yetu ya kufanya na tuna kazi ya kufanya. Kwa hiyo pesa zilizoko huko ambazo hazina kazi ya kufanya, zitafute mahali ambapo panahitajika zifanyike au zitumike. Unaamini uamini? Ila sasa shida ya watu wakipataga huwa washuhudii. Wakipata huwa washuhudiaji. Hivi nyie mkoje kauchoeni? Mnaona kama mkishuhudia pengine mtaambiwa mtoe fungu la kumi. Sisi huwa hatulazimishi mtu. Usitoe, umetoa. Alhamdulillah. Alhamdulillah ni Kiarabu. Wala sio Qur'ani. Au mnanishangaa? Au nihubiri Kiarabu? Naweza kuhubiri Kiarabu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Isaya sura ya 19 mstari wa 22. Tutaenda Isaya 30 mstari wa 26. Sikiliza hiyo ahadi. Naye Bwana atapiga Misri, akipiga na kuponya, nao wakirudi kwa Bwana atakubali maombi yao na kuwaponya. Atawapiga wa Misri na kuponya, na wakikubali kurudi atawaponya. Wewe uko tayari? Uko tayari kurudi ili akurudi akuponye, si ndio? Twende sura ya 30 mstari wa 26. Na tena nuru ya mwezi itakuwa kama nuru ya jua, na nuru ya jua itaongezeka mara saba kama nuru ya siku saba. Katika siku ile Bwana atakapofunga mapigo ya watu wake na kuliponya pigo la jeraha yao. Umeona, mateso yaliongezeka mara saba. Mwezi nuru yake iliongezeka mara saba kama ya jua, na jua likaongezeka mara saba kama za siku saba. Baadaye ndiyo akaanza sasa kugeuza pigo lao. Leo pigo lako linaenda kupona. Hiyo ni ahadi ya Mungu ambaye ni baba yangu mimi. Ni ahadi ya nani? Kwa yale mapigo uliyoyapitia, yale mateso yale kwenye ndoa, unadungwa kama ni mpira, ndio mwisho. Na huyo mume wako akikupiga, yaani ghadhabu yake Mungu itaongezeka mara saba. Na ikiwezekana uwe mjane baada ya siku chache zijazo. Tuombe, si ndio? Au upigwe tu. Alisema mzee Pinda, wapigwe tu, wapigwe tu. Hatupigwi tu, tunapendwa tu. Maana Biblia haisemi mpige, imesema tupende. Tufanye tupende. Sasa wewe baada ya kupendwa unapigwa, unapigwa tu, yaani unaonewa tu, unaona sema Bwana anajua ni mapenzi yake. Pumbavu. Hapa ni kikolozeo. Usije ukamwambia Mungu ni mapenzi yako. We, Yesu alikuja kufanya nini?
Kukuruka inawezekana? Eti inawezekana? Hamna, hamna. Huo ni uchizi tu. Leo uchizi uishi kwa jina la Yesu. Isaya 57 mstari wa 18. Nimeziona njia zake, nami nitamponya, nitamuongoza, pia nitamrudishia faraja zake, yeye na hao wanaomlilia. Mimi nayaomba matunda ya midomo, amani, amani kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea ule mstari mwingine wa 20 na wa 30 pale, anasema bali wabaya wamefanana na bahari iliyochafuka. Usije ukafanana na bahari iliyochafuka. Wewe kubali Mungu akuponye Bwana, kwa sababu sio sifa wewe kuendelea na mateso, sio sifa. Hata mimi wewe sipendi kukuona unaumwa. Unakuja hapa unachechemea, unarudi unachechemea, sipendi. Sipendi kuona mtoto wako anakuwa kichaa. Mama mzuri kama ile anarusharusha miguu. Wewe ulishawahi kuona mwanamke anatandama tandama? Mnajua maana ya kutandama? Unaachia miguu. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo. Yuko tayari kukuponya na hayo mateso yako. Aibu yako itafunikwa. Aibu yako itafanyaje? Itafunikwa. Tumepoteza gharama nyingi sisi kulea watoto. Watoto kutibisha, mtoto linaenda unalipeleka shule, linakula na school fees, linarudi tena wanalifukuza, unaliombea tena, we kazi hiyo ndio kazi ya kulea hiyo. Huko ndio kuzaa, sio mateso hayo. Leo yaishe. Matoto yakae yatulie hapo nyumbani, yasome, yashinde. Somesha mtoto alafu anaiba school fees. Bila kula. Siku hizi afadhali wazazi unapewa hata nani namba ya benki. Zamani unalipa tu. Unapitiliza linaenda da. Baadaye unapigiwa simu, mtoto hayupo shule. Unaanza tena kutafuta. Pesa zako zinakutesa wewe. Wakati ulipokuwa unakukuruka matatizo mgongo na nini, hapa nakurudisha huko nyuma. Isiwe hivyo tena katika jina la Yesu. Ni kweli Yesu anasema duniani mnayo dhiki, lakini hiyo dhiki tena. Singenunua hata kasuruali nivae na suti na kasuti. Nataka nimalize hizi ahadi. Yeremia 30 mstari wa 17. Yeremia sura 30 mstari wa 17. Nakupa tu ahadi chache alafu nitakuonyesha namna ya kusolve. Wale waliosoma maswali ya hesabu, questions sijui nini, sasa ziko hapa. Hizi ni hesabu. Hizi ni nini? Hesabu za Mungu hizi. Sasa hizi hesabu ukizijua utashinda. Utafanyaje? Utafaulu mitihani yote, masomo yote utapiga. Utaingia kidato kingine, utaenda chuo kikuu mpaka utahitimu. Uko tayari? Haya, sikiliza mstari wa 17. Maana nitakurudishia afya yako, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita. Sikiliza wanavyoitwa. Wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu amtakaye. Unaumwa Watu wanakukimbia, unauguza mgonjwa mpaka mnamkimbia, pesa zinaisha, chakula kinaisha, huduma zote zinaisha, maana ameuza kila kitu. Wengine wanauza ng'ombe mpaka zinaisha, wengine wanauza viwanja vinaisha, wengine wanauza nyumba zinaisha, mpaka na nguo. Kwa na vitenge vyako pale unatikura kila Jumapili. Sasa mgonjwa sasa amefika mahali dawa hakuna, unabidi uuze nguo. Zikiisha hizo nguo utamtibisha kwa nini? Unaenda kwenye vipimo, wanapima wanakuambia hatuoni mgonjwa, umeshaenda Dar es Salaam, umeenda Arusha, sijui wapi, Moshi, wapi, eh? Mungu amesema ataliponya jeraha lako na atarudisha afya yako. Atarudisha nini? Acha mawazo, toa mawazo hayo ulionayo juu ya tatizo lako. Wapendwa, Mungu yuko hapa kama alivyoahidi kuponya. Kufanyaje? Vitu vyako vilivyoharibika Mungu atavirudisha, atavirudishia uzima. Viungo vilivyokufa vitafufuka humo ndani. Sio kwamba mimi nakutania, kama mimi nimerejeshewa, maana yake ninakwambia kile nilichokipokea kwake yule anayerudisha. Anasema watu wangu wameibiwa, wengine wamefichwa mashimoni, wengine wamefungwa magerezani, wala hapana mtu asemaye rudisha. Leo nasema rudisha, utarudishiwa. Utafanyaje? Utafanyaje? Maana leo ni siku ya uponyaji mkuu, si ndio? Yaani mimi nilivyojaa hapa, subiri tuanze kuomba. Kama unabisha uje hapa, mimi nikupe 10,000 alafu nimetoa sadaka. Tupinge. Kama unasema sitapona, njoo nikupe 10,000 na sadaka nisitoe, nikupe wewe, uende ukae, uendelee kuishi kama utaishi kweli. Basi kwa pingana na Roho Mtakatifu sikasema kwamba kuna uponyaji. Uponyaji mkuu ni pamoja na pochi yako isikae imenuna. Unajua leo nilikuwa nimekaa pale ofisini, nikaa najiuliza, kwa nini leo sina hela, sina pesa, kwa nini? Nikaa najiuliza, nashangaa shangaa, sina pesa. Nikasikia sauti, umelipa madeni. Nikasema, sasa swala madeni linakujaje? Si madeni yameenda na zake, si bado unakaa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo tunahitaji nini? Kuwa na fedha, si ndio? Na fedha zinatakiwa ili watu wale waishi na maisha yafanyeje? Watoto wasome, kazi iendelee, majengo yajengwe, na kadhalika. Sasa kama unabaki sasa kuomba, sisi hatuombi, mimi siombi pesa, siombi. Siombi. Yaani hapa kama amesema yupo kwa ajili ya kuponya, basi naamini kwamba atatuponya. Atafanyaje? Ataponya na hizo wallet leo. Zinakaa zimenuna tu. Leo na wallet cheka, unapocheka na wallet inafanyaje? Chombo cha unga kimenuna, kicheke na chenyewe kisema leo cheka tu. Leo unga umejaa. Unajua hata ndoo zinashangaa, ndoo zile zinashangaa. Inakaa wiki haijaingizwa hata kilo moja, unaenda kununua kibaba, unapika hapo hapo. Kumaanisha baadaye tutaiombea nchi mwisho. Sawa sawa, tutaiombea nchi. Tunaposema nchi, maana yake kuna taifa katika hiyo nchi inaitwa Tanzania. Sawa sawa, nchi ya Tanganyika yenye taifa la Watanzania. Maana yake Tanzania haikuwepo, ilikuja baada ya uhuru. Amen. Naenda kuomba na tutaomba pamoja kwa kumaanisha baadaye wote tuliitie jina la Yesu ambaye alikuwepo katikati yao na uwepo wake ulikuwepo ili apate kuwaponya, na yupo tayari kwa ajili ya kuponya, ili mradi tumaanishe kwamba yupo na tumwambie aponye. Aponye maisha yetu, aponye miili, aponye roho, aponye nafsi, aponye hata magonjwa ya kisaikolojia, magonjwa ya hisia, aponye kila gonjwa. Unajua mtu anaweza akasema mimi ni mzima, lakini akawa ni mgonjwa wa akili, mgonjwa wa rohoni, mgonjwa wa Sasa haya magonjwa tusiyaruhusu yatawale. Ndio maana tunaweza tukafanya makosa tukadhani tunavyovifanya vyote ni sahihi, kumbe ni ugonjwa wa akili au ni saikolojia. Sawa sawa. Mambo mengine tunayaona ni ya kijinga tu tunayafanya kwa sababu tunamkataa Mungu, na unapomkataa Mungu unaanza kufanya vitu vya hovyo. Sasa twende tukalitie jina la Yesu ili uponyaji mkuu udhihirike mahali hapa. Atuponye na magonjwa mabaya, mapepo, ajali na kadhalika, vyote hivi atuponye. Kama umekuja kuponya, sio kuponya, sema amen. Sema amen. Baba uliye mtakatifu, unaishi na kutawala, wewe uliyemtuma Eliya katika wakati wake, na walikuwepo manabii wa Baali aliyeabudiwa katika nchi ya Wafilisti, na wakaweka mashindano kujulikana nani Mungu wa kweli, Mungu aliye hai. Eliya akiwa nabii mmoja, alipoliitia jina lako ulidhihirisha na ukasababisha uponyaji mkuu juu ya nchi. Baba, kama manabii wote wa Baali 450 walichinjwa kwa sababu wao hawakuliamini jina lako wala hawakuliamini jina la mwana wako Yesu. Jioni ya leo manabii wa Baali walioko humu, magonjwa yoyote yaliyoko ndani ya miili ya watu hawa, yawe ya rohoni, yawe ya nafsi, yawe ya kisaikolojia, yawe ni ya mapepo, kwa jina lipitalo majina yote la Yesu lenye nguvu ya udhihirisho, aliyekuwepo katikati yao na uwepo wake ulikuwepo ndani yao, na akapata kuwaponya. Na wale mashahidi wa Farisayo na waandishi wakashangaa, na leo wale wasioamini wapate kushangaa, waseme hivi, na wewe umepona, hivi na wewe Mungu amekukumbuka, hivi na wewe unaweza ukafanikiwa, ukajenga nyumba, ukawa na pesa, ukawa ukashiba, hivi na wewe unaweza ukabadilisha mavazi kila siku na kesho na kesho kutwa, hivi na wewe unaweza ukanunua gari, ukanunua nyumba, ukafanyaje vyovyote vile, watoto wako wakashinda mitihani wakafaulu. Hivi ule ugonjwa wa kichawi ulikuwa umeshikilia mtoto wako unaweza ukakoma. Nataka nikwambie ijulikane leo kwamba Mungu yupo katika Tanzania na yuko tayari kutenda mambo makubwa. Yuko tayari kujidhihirisha katika nguvu za uponyaji mkuu jioni ya leo. Magonjwa yoyote yaliyotamalaki juu ya afya zako, maana mwenyewe amesema nitakurudishia afya yako. Utaitwa mwenye kutupwa, utaitwa Sayuni aliyesahaulika, utaitwa mgonjwa tena, utaitwa kichaa, utaitwa mgonjwa tena, kwa jina la Yesu Kristo. Tunapoliitia jina la Yesu, uponyaji mkuu bado kudhihirika jioni ya leo. Umefungwa ukafungika. Bwana amesema amekuja kuwatangazia waliosetwa uhuru wao na kutangaza uhuru wao na kufunguliwa kwao walioko magerezani. Gereza lolote lililoshikilia maisha yako litafunguka. Minyororo yoyote iliyoshikilia maisha yako itaachia. Kamba zozote za kuzimu zilizoshikilia maisha yako zitakatika. Maneno yoyote ya wanadamu yaliyoinuka juu ya maisha yako yatakufishwa. Kila kibaya kilichokusudiwa na adui kwa ajili ya maisha yako kitatekelezwa kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo ninapoliitia jina la Mtakatifu Yesu, lianze kutenda kazi kwa ajili ya kuwafungua waliofungwa. Nguvu ya udhihirisho wa uponyaji mkuu ikatende kazi. Anza kuomba, ita nguvu ya uponyaji mkuu juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uponyaji ianze kutembea, magonjwa yaanze kukimbia, mapepo machafu yaanze kuachilia, mapepo machafu toka kwa jina la Yesu. Naita nguvu ya uponyaji mkuu, naita nguvu ya udhihirisho, naita nguvu ya udhihirisho ianze kutembea, kila nafsi iliyogonjeka, kila roho iliyogonjeka na kila ugonjwa wa kimwili ulioko ndani yako uanze kujifisha, uanze kufifishwa. Magonjwa ya uchawi, magonjwa ya kurogwa yafifishwe, mapepo machafu yaanze kuchomoka, magonjwa ya kurogwa.
Nguvu ya udhihirisho leo, nguvu ya udhihirisho leo, nguvu ya udhihirisho leo, nguvu ya uponyaji leo, uponyaji mkuu mahali hapa. Mapepo ya salimu amri, salimu amri, salimu amri, salimu amri, salimu amri, salimu amri. Mapepo ya salimu amri, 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 salimu amri, salimu amri, salimu amri. Surrender, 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 surrender. On your knee, on your knee, on your knee, on your knee. Chini. Salimu amri. Magonjwa salimu amri, mapepo ya salimu amri, ukimwi salimu amri, kansa salimu amri, uchawi salimu amri. Salimu amri, salimu amri. Chini, chini. Kata hiyo miguu, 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 kata hiyo miguu. Kila baya lolote ulionenewa, uliotamkiwa, lianguke chini, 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 chini.
Ukimwi, uachie damu yako. Roho ya mauti iachie mwili wako, iachie roho yako. Mateso na kuugua kuachie maisha yako. Moto, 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 hapa moto, moto lao, moto lao. Roho za nyoka toka kwenye matumbo ya watoto hao. Roho za nyoka toka kwenye matumbo za mabinti hao. Roho za nyoka toka, toka, roho ya nyoka toka, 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 roho ya nyoka, pepo, spirit of python, toka kwa jina la Yesu. Roho ya nyoka chomoka, chomoka, choma moto. Roho ya nyoka choma, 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 choma roho ya nyoka, choma roho ya nyoka, roho za nyoka, roho za nyoka, out, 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 roho za nyoka chomoka, roho za nyoka chomoka, roho ya nyoka chomoka, roho za nyoka chomoka, roho za nyoka, roho za nyoka, roho za nyoka, roho za nyoka, tunaziua kabisa, tunaua kabisa. Roho za magonjwa tunaziua kabisa, roho za mateso tunaziua kabisa, zife na kufariki. Baba, katika jina la Yesu, mamlaka ulionipa kwa ajili ya kuwafungua watu wako waliofungwa vifungo mbalimbali, na kwa kuwa ulitangaza kuwatangazia uhuru waliosetwa, yeyote yule ambaye alisetwa, ameonewa, amekandamizwa, awekwe huru mbali na mateso. Uwe huru mbali na mateso, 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 uwe huru mbali na mateso. Ai ai bosheka boboriata, ori kababa shekere boboriata, uria ikoko sheka bababaria, ukai boshika barabaraboria, iria iboshika.
Kila kitu. Tanzania imerejeshwa upya, nchi yetu imekombolewa. Hebu mpe Bwana makofi. Sema Bwana Yesu, asante kwa kuwa ulikuwepo na uwepo wako ulikuwepo ili upate kuwaponya. Umeponya na kuganga majeraha yote na kuponya nafsi na roho zetu, maisha yetu, kazi zetu, uchumi wetu na watoto wetu na ndoa zetu, kila kitu umeponya, na nchi yetu umeiponya, na Watanzania.